Tarehe ya leo kwenye kesi ya uchaguzi ya kikatiba ambayo ndugu Luhaga Joelson Mpina na chama cha ACT Wazalendo walileta mahakamani kupinga mchakato wa kuondolewa kwenye uteuzi wa mgombea wa urais. Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma imesema na kutamka wazi kwamba ndugu Luhaga Joelson Mpina pamoja na ACT Wazalendo wana haki ya kikatiba ya kuwasilisha fomu za uteuzi wa ugombea wa urais ambazo mwanzoni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilisema wasizirejeshe. Kwa uamuzi wa leo, Mahakama Kuu imeielekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufungua mlango wa kurejesha fomu ili ndugu Luhaga Joelson Mpina aweze kuwasilisha fomu zake za uteuzi wa ugombea urais kama sheria na taratibu zinavyotaka. Mahakama kwenye maelezo yake imesema kwamba suala la kunyimwa kurejesha fomu ya kuomba uteuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kinyume cha katiba. Kwa hiyo imeelekeza mchakato huo uendelee pale ambapo ulikuwa umeishia, na kama ambavyo mnafahamu mchakato huu uliishia pale ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilisema asirejeshe fomu. Kwa hiyo tunatarajia baada ya hukumu hii na baada ya tafakari ya kina, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itaiandikia ACT Wazalendo kuwapa utaratibu ni namna gani fomu za Luhaga Joelson Mpina zitapokelewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tunaamini wananchi watajitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia zoezi hilo la urejeshaji wa fomu za kugombea urais. Kwa hiyo hilo ni ambalo Mahakama Kuu imesema. Mahakama Kuu kwenye mazingira haya imetamka wazi pia kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ni tume huru kama jina lake linavyosema. Kwa hiyo haipasi kusikiliza au kupokea maelekezo kutoka kwenye taasisi yoyote ya serikali. Hilo nalo lilikuwa ni ombi ambalo tulikuwa tumeomba mahakama itamke wazi. Mahakama imesema kutokana na jina na maelekezo yaliyoko kwenye ibara ya 74 kifungu kidogo cha 11 ni sahihi kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ni tume huru na haipasi kupokea maelekezo kutoka mahali kokote. Kwenye maombi haya tulikuwa tumeomba kuwe na fidia ya gharama ambazo kutokana na usumbufu ambao mleta maombi wa pili ndugu Luhaga Joelson Mpina alikuwa ameupata, lakini mahakama imesema kutokana na mazingira ya swala lenyewe hilo halitatoa amri hiyo. Lakini kikubwa zaidi na ambao ndio ulikuwa msingi wa maombi yetu ni kwamba Luhaga Joelson Mpina kama mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo apewe fursa ya kikatiba kama ambavyo walipewa wenzake ya kurejesha fomu za kugombea urais, alafu kama kuna chochote kitachotaka kuendelea baada ya hapo kiwe ni baada ya fomu hizo kupokelewa. Kwa hiyo sisi kwetu huo ni ushindi mkubwa, na tunaamini kwamba mahakama imetenda haki na haki imeonekana kutendeka, na sasa tunatarajia mchakato huo utafanyika ndani ya muda mfupi ili Mungu akijalia waanze kuendelea na mchakato wa kampeni.